Tutaenda kuangalia somo kwa dakika chache lina kichwa cha habari, chanzo cha baraka zako ni nini? Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, chanzo cha baraka zako ni nini? Rudia tena, mwambie jirani, chanzo cha baraka zako ni nini? Haleluya. Anasema Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja, chanzo cha baraka za mwanadamu ni ulimwengu wa roho. Chanzo cha mtu anayetafuta, chanzo cha mtu anayemwomba Mungu, chanzo cha mtu anayemkimbilia Mungu, na chanzo cha mtu anayemlilia Mungu kila wakati. Chanzo chake cha baraka namba moja kinapatikana kwenye ulimwengu wa roho. Na kama chanzo chako kinapatikana kwenye ulimwengu wa roho, una kila sababu ya wewe kutafuta ulimwengu wa roho ni nini, na kwa nini baraka za mtu ambaye ni kiumbe zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho, na kwa nini ili uweze kupata unapaswa kwanza kusimama na ulimwengu wa roho, unapaswa kutafuta ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uweze kujua kwamba baraka zako ziko katika ulimwengu wa roho, na kama baraka zako ziko kwenye ulimwengu wa roho, wewe unapaswa kutafuta ulimwengu wa roho kujua maana yake ni nini. Kwa nini ulimwengu wa roho ndio chanzo cha baraka zangu? Kwa nini baraka zangu zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho? Na kwa nini baraka zangu ziko katika ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhindwa kutafuta ulimwengu wa roho na kutafakari ulimwengu wa roho, ni ngumu sana wewe kumiliki. Haijalishi umebadilisha mwezi, umeingia mwezi wa 10. Maana chanzo cha baraka zetu kinapatikana katika ulimwengu wa roho. Na kama kinapatikana katika ulimwengu wa roho, unapaswa kujua wewe kwamba ulimwengu wa roho maana yake nini. Je, ulimwengu wa roho uko wapi? Je, ulimwengu wa roho unaishi wapi? Je, ulimwengu wa roho uko wapi? Ukishaujua ulimwengu wa roho, ni rahisi kuomba na kujibiwa. Ni rahisi kuomba unaona. Ni rahisi kuomba unapokea. Ni rahisi kuomba una matarajio. Lakini ukishaukosa ulimwengu wa roho ni ngumu sana. Maana mafanikio ya kila mmoja yamefichwa kwenye ulimwengu wa roho. Mfano, ulishawahi kujiuliza kwa nini unaweza kuweka mbegu ardhini na ikamea au ikaota? Ulishawahi kujiuliza hicho kitu? Kwa nini unapoiweka ardhini isife? Kwa nini maiti ikiwekwa ardhini haioti, haifufuki? Kwa nini wewe mbegu ukiweka ardhini inaota? Lazima ujitafakari. Ulimwengu wa roho ni kitu kisichoonekana, lakini kina uwezo wa kufanya kitu hai kinachoonekana. Ulimwengu wa roho ni kitu kisichoonekana, lakini ndio kitu ambacho kimeshikilia hatima ya mwanadamu anayeishi juu ya nchi. Unaposhindwa kujua ulimwengu wa roho, kucheza na ulimwengu wa roho, ni ngumu sana wewe kuonekana kama mmea uliozaa matunda duniani. Maana kabla ya dunia ulianza ulimwengu wa roho. Soma Biblia, utaona Mungu anatamka, anasema iwe nchi na iwe nchi, ikawa nchi, iwe anga na ikawa anga. Kwa nini Mungu anatamka na inakuwa? Ni kwa sababu aliujua ulimwengu wa roho una tabia ya kuambiwa wenyewe ukatii, lakini mpaka ujue ulimwengu wa roho. Kinachoanza kukupa matokeo ya mwilini ni ulimwengu wa roho. Ndio maana katika maisha yako unapaswa kudiri na kitu namba moja kinaitwa chanzo cha baraka zangu. Chanzo cha baraka za mtu ni ulimwengu wa roho. Ukishaukosa ulimwengu wa roho, haijalishi una elimu kiasi gani, upate unachokihitaji. Haijalishi una vyeti vya aina gani, huwezi kupata. Ukishaujua ulimwengu wa roho, ndipo Mungu anapoachilia kile kitu unachokihitaji. Ndipo Mungu anapoachilia unachokihitaji katika maisha yako. Kwa hiyo chanzo namba moja cha baraka juu ya mtu ni ulimwengu wa nini? Ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni kitu ambacho hakionekani, lakini kipo, kinaishi, na ndio kinakufanya wewe uvute oxygen, ndio kinakufanya wewe ukikanyaga kwenye ardhi haufi, ndio kinakufanya wewe uko kwenye hii sayari ya dunia mambo yanaenda vizuri. Ukishakoswa hicho kitu ambacho ni ulimwengu wa roho, kila kitu kinaharibika, kila kitu kinavurugika. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu yote makubwa na mafanikio yote makubwa yamejificha katika ulimwengu wa roho.
Ukitaka mafanikio makubwa, anza kuambia ulimwengu wa roho. Anza kumwambia Mungu, nionyeshe kwenye ulimwengu wa roho. Ukitaka upate kitu ambacho unakihitaji, ni kazi, ni kila kitu, anza kudili na ulimwengu wa roho. Ukishaanza kudili na ulimwengu wa roho, kile kilichokusumbua kinawezekana, kisichowezekana kinawezekana, unachokihitaji unakipata. Lakini watu asilimia kubwa kila napokutana nao wako mwilini. Wao wanafikiri tu dunia hii inatosha. Yaani wao wanafikiri tu kwamba wanalala, wanaamka, wanakula, wanafanya kazi, imetosha. Kulala na kuamka ni kipengele kingine. Pasipo ulimwengu wa roho kushughulika nao ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo chanzo cha baraka zako kiko wapi? Katika ulimwengu wa roho. Nguvu ya kutimiza kusudi ipo katika ulimwengu wa roho. Wewe unapoona unataka utimize kitu, hicho kitu hakitimiki kawaida. Kinachosababisha kusudi litimie ni nguvu inayopatikana kwenye ulimwengu wa roho unapoanza kuoperate nayo. Nguvu inayoweza kukutimizia hitaji lako wewe haipatikani mwilini. Maana kama ni mwili, watu wengine wana mwili kama wa kwako, wengine wamekuzidi mwili. Lakini kitakachokusababisha wewe uweze kupata kitu mwilini ni ile nguvu inayopatikana kwenye ulimwengu wa roho. Ile nguvu inayopatikana katika ulimwengu wa roho inapoanza kufanya kazi, ukajua kuoperate nayo, ukaanza kutembea nayo, unaweza ukashangaa ulikuwa na mgonjwa nyumbani ameparalyze, unamtamkia neno anapona. Unaweza ukashangaa unamtamkia mgonjwa alikuwa na shida mbalimbali, unashangaa anapona. Ni kwa nini? Maana uponyaji au aga uko mwilini, uponyaji uko kwenye ulimwengu wa roho. Kitu chochote ambacho kinatakiwa katika maisha yako chenyewe kipo katika ulimwengu wa roho, waga kianziagi mwilini. Unapoona umepata kitu katika ulimwengu wa mwili, kila kijaanzia mwilini kimeanzia katika ulimwengu wa roho. Ili upate simu kama hii, ili upate shati kama hili, ili upate kiti kama hicho, usianze kudili na mwili, anza kudili na ulimwengu wa roho, ndipo utakapopata kiti cha kukalia, ndipo utakapopata mabati, ndipo utakapopata kila kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana usiku nimelala nikawa naonyeshwa kuna shilingi inakuja kwangu kwenye mikono yangu, shilingi. Naiona kwenye ndoto mpaka nasema, mpaka mama akawa anashangaa, anasema iko wapi? Nikamwambia hii hapo, ikamate, inakimbia, ikamate. Amecheka mpaka asubuhi. Nikamwambia ikamate, hii hapo inakimbia. Hiyo ni shilingi ya thamani, namwambia. Niko kwenye ndoto lakini mpaka mdomo unapaza sauti. Sasa kaamka, ile shilingi mbona sikuiona? Nikamwambia ilikuwa inapotelea hapa kichwani kwenye shuka, inataka kukimbia. Nakwambia ikamate, nisaidie tu ikamate. Lakini hiyo shilingi ni ya kununua stendi mbili za nini? Za mic hizo. Mungu anaonyesha shilingi ameituma, lakini ni stendi za mic mbili. Na kweli imekuja hapa asubuhi tu saa 1 tunapigiwa simu. Kuna watu wanasema tunataka tununue, unataka tununue, nikamwambia stendi hizo mbili. Wakasema tayari. Hizi hapa zimeshasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshaenda mjini tumezichukua, hapo zimeenea. Amina. Tumekuwa na stendi ngapi? 5 tayari. Na maiki 5 za waimbaji. Maisha yameendelea. Lakini hazitokei kikawaida. Lazima uombe Mungu, nina mahitaji yangu 1, 2, 3. Nahitaji unifanikishe nipate hizo hela ninunue stendi. Waimbaji wanakaa na waya kwenye hivi mic kwenye mapaja. Kaambia Mungu awekee stendi. Si ni watu wakubwa. Nilivolala tu kama lisali moja tu, naona kuna shilingi inakuja, lakini shilingi haijawahi kutokea Tanzania. Yaani ni shilingi ya ajabu. Mungu ananiambia shilingi ni ya thamani, ikamate, ikamate. Lakini anapotaka kuikamata inaizama kwenye godoro, inataka kukimbia. Mpaka ikabidi nipaze sauti, ikamate haraka, ikamate haraka, inakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikamate haraka, inafanyaje? Inakimbia. Kukimbia kwenyewe ni yule mtu ambaye Mungu amemwandaa, anaweza kaingiziwa wazo. Hiyo hela simtumie mama yako nyumbani, anaumwa. Umeelewa kitu? Lakini kumbe wazo lake la kwanza ni kwamba aje kusapoti nini? Madhabahu. Umeelewa hiyo kitu eh? Kadhalika ndivyo ilivyo. Kuna watu wengi waliwaahidi vitu vingi, lakini leo hawajawahi kutimiza hata kimoja. Kuna watu walikuahidi kazi na wana uwezo wa kukupa hiyo kazi unayohitaji, Lakini kuna kitu kimewazuia. Kinachowazuia ni nini? Ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho uko katika option mbili. Ulimwengu wa roho kazi yake ni kubariki, ulimwengu kazi yake ni kuzuia. Inategemea ulimwengu wa roho yuko katika option ipi. Kuna mwingine anaweza akawa yuko kwenye option ya kutengeneza kwa maana ya kupata. Kuna mwingine yuko kwenye option ya kuzuia usipate unachokihitaji. Ndio maana niliwaambia kwamba unapoahidiwa kitu kama hujakikamata mikono upasi kupumzika kuomba. Unapoahidiwa nitakusapoti mtaji, wakati ulipoahidiwa neno lilipotoka kwa mtu mwenye mtaji, unapaswa kufunga na kuomba kuliko siku zote mpaka ukamate mtaji. Lakini watafute wapendwa wengi leo, anaambiwa kitu anachokimbilia ni kupeleka tu kaumbea, nimeahidiwa kazi, nimeshatoboa mwenzako. Akumbuki kupiga magoti na kuomba ili aupate ule mtaji. Anachokumbuka ni kwa bali ya kueneza ameahidiwa kupewa kazi. Kumbe kazi kabla hujaipokea upasi kuongea kwa watu. Unapaswa utulie, ujiombee wewe na Mungu wako ili atimize. Akishatimiza uje ushuhudie madhabahuni. Lakini waambie watu wangapi leo wanashuhudia kabla ya kupata muujiza? Ni wengi sana. Yaani kazi yenyewe umeahidiwa umbea, sasa huo umeshaupeleka mpaka Musoma, umeshaupeleka mpaka Dar es Salaam, mpaka unabaki unashangaa, mpaka kijijini ulipozaliwa, kumbe ndo kuna wabaya waliokuwa wamekuzuia. Alafu wanasikia unapiga simu, mama anaanza kurukaruka, mwanangu ameahidiwa kazi. Wazazi unajua wenyewe wanapendaga vitu vizuri, lakini hawajui kisababishi cha kazi nzuri kinatokaga wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chanzo cha nguvu zako, chanzo cha mafanikio, chanzo cha kutimiza kusudi lako kinapatikana kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa mwilini huwezi kupata, ukiwa mwilini huwezi kumiliki. Ndio maana usipotoka mwilini ukaingia rohoni, ni ngumu sana kupata vitu vya rohoni, kwa sababu chochote unachokihitaji kipo katika ulimwengu wa roho. Mwaka juzi nikaota usiku, kampuni imeandikwa DHL, DHL. Ni package imefungwa lakini imeandikwa DHL. Nikajiuliza ni nini hiki? Nashangaa naamka asubuhi mida ya saa 4, rafiki yangu nimesoma naye zamani primary zaidi ya miaka 10, ananiambia rafiki yangu nimekutumia zawadi, lakini kampuni ni ya DHL, wanasema wanapatikana Kenyatta Road, Mwanza, Tanzania. Uende ukapokea zawadi yako, nimeweka jina lako, ukienda na kitambulisho cha NIDA watakupea hiyo zawadi. Nikabaki nashangaa, nimeota DHL alafu ni rangi ya njano, yale maandishi katikati ni mekundu, alafu nimepigiwa asubuhi na rafiki yangu yuko Uingereza anaambia amenitumia zawadi. Nilibaki nashangaa. Nikajua kumbe kama hatutachakachuliwa ulimwengu wetu wa roho, kuna vitu vingi ambavyo tutakuwa tuvipokee mpaka sasa, bali vimezuiliwa. Huwezi amini, kuna watu wengine waga wanakuwaza vizuri, wanakumbuka kukusapoti, wanakumbuka kukusaidia, na wana nia na uwezo wa kukusaidia, lakini kinachocheza nao ni ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaweza ukacheza na mtu hata miaka 10 asikupe alichokuahidi leo. Ulimwengu wa roho unaweza ukacheza na kitu ambacho unatamani ukipokee, usikipokee, ukahisi hata maombi yako Mungu wako hayajibu. Mungu ili ajibu maombi ya Mkristo lazima akuone wewe unasimama katika kiwango kipi kwenye ulimwengu wa roho. Unatamani biashara iongezeke, unachokigusa kifanikiwe, kifanikiwe. Biashara ya mwilini kama kuna nguzo kwenye ulimwengu wa roho haiwezi kusimama, hata ungekuwa na mtaji kiasi gani. Maana kama ni mitaji watu walishaipokea, kama ni fedha watu wanazo, lakini angalia ni wangapi walianza biashara leo hawana mtaji tena. Kinachoharibu mtaji sio mwili, sio dunia. Kinachoharibu mtaji ni ulimwengu wa roho. Kama uliyesimama naye kufanya biashara akisimama na ulimwengu wa roho, anaweza kukuzuia ule mtaji ufe baada ya kupanda. Ndio maana unakuta asilimia kubwa ya watu anaanza na milioni 10. Milioni 10 waga iongezeke. Sasa unajiuliza, mbona anauza faida, mbona hatuioni? Kwa nini mtaji unapungua? Kwa nini milioni 10 haiongezeki milioni 10 laki 5, milioni 11? Kwa nini haiongezeki? Kwa nini inashuka? Je, unapouza Haunaga faida wewe kwenye milioni 10? Hicho lazima ujiulize. Ulimwengu wa roho unaweza ukaambiwa kwamba huyu mtu asipate faida. Kama utakuwa na akili kubwa, faida uioni kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya kutimiza kusudi inapatikana kwenye nini? Kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Lakini pia mafanikio yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Mafanikio yako yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kila unachokihitaji kipo katika ulimwengu wa roho. Jambo lolote zuri ambalo unalihitaji katika maisha yako linapatikana katika ulimwengu wa roho. Kwenye Warumi 8:11 hadi 17. Tutasoma kwa haraka haraka mahali pale. Warumi 8:11 hadi 7. Aha.
Warumi 8:11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Aha. Ndio. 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 Ndio.
Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa.
Ndio. Ndio. Aha. Bali.
Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Ndio.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Anasema kwa kuwa wale wanaoongozwa na Roho, anasema hao ndo wana wa nini?
Wa Mungu.
Ndo wana wa Mungu. Wanaongozwa na nini? Na Roho. Mstari wa 16 anasemaje?
Mstari wa 16 anasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Na
17. Na kama tu watoto
kama tu watoto wa Mungu, basi tu walisi wa Mungu, walisio pamoja na Kristo.
basi
Naam, tukiteswa pamoja naye, ili
Ndio. Ili tupate na Aha.
tupate kutukuzwa pamoja naye.
Asema na kama tu watoto basi tu walisi. Walisi wa nani? Wa Mungu. Ili uweze kulisi baraka za Mungu ambazo anasema katika neno lake fedha na dhahabu ni mali zake, lazima uame mwilini uanze kuzitafuta katika ulimwengu wa roho. Usipojua kucheza na ulimwengu wa roho upati, nakwambia. Yaani ulimwengu wa roho ndio una fedha zako, ulimwengu wa roho ndio una kazi yako, ulimwengu wa roho ndio una afya yako, ulimwengu wa roho ndio una uzima wako. Uzima wa mwanadamu unapatikana katika roho, haupatikani katika mwili. Biblia inatuambia zaidi ya mara moja, inasema msiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Uliona kaka mmoja alikuwa anamwombea juzi hapa na jana, alienda kukaa pale kang'atwa na mjusi. Mjusi akaja ana mkia, afu kafika anamng'ata, afu akaondoka. Nini? Wameona tayari amekutana na huyu pastor amemponya. Wakabaki wanacheza na mazingira yake. Anapenda kukaa wapi? Anakaa wapi? Wakaingia kwenye mjusi, wakamfuata, amekaa. Akafika mjusi anamng'ata, akaondoka. Alipomng'ata tu miguu ikaanza kuwaka moto. Angekuja kwa mtu ambaye hayuko rohoni, tungefikiri ni mijusi kama mingine, nenda kameze dawa hospitali. Lakini tukasahau kwamba ulimwengu wa roho unapofanya kitu akionekani kwa macho ya damu na nyama, madhara yake yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Kwa nini ang'atwe na mjusi miguu ianze kuwaka moto? Na kwa nini kabla ya kung'atwa na mjusi tulikuwa tumemwombea amepona? Ina maana kuna siri. Wanaona kwamba huyu mtu amepona, tutumie njia nyingine kwa ajili ya kukabiliana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini waliokuwepo jana na juzi walishuhudia wakati namuombea yule mtu jinsi gomamuli linavyotikisaga kichwa hivi, na yeye alikuwa anafanya hivyo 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 hivyo. Yaani ni mjusi kaja akamng'ata gomamuli, afu naye kaanza kuwa na tabia za hivyo hivyo, anatikisa kichwa hivyo. Tunamwombea anafanya hivi, anatoa macho kama mjusi. Tukabaki tunashangaa. Nikajua kama watu hata ujua ulimwengu wa roho watafikiri kila kitu kinachoishi ni cha kawaida, kumbe saa nyingine si cha kawaida. Biblia inasema sisi tu walisi pamoja na nani? Na Mungu. Kama sisi ni warisi pamoja na Mungu, Ina maana wewe upasi kwenda mwilini, isipokuwa maombi yanaanzia mwilini. Lakini unapoomba, je, waga unabadilika kuingia katika ulimwengu wa roho? Unapoomba, je, waga unaomba ukiwa mwilini, unakaa unaangalia wenzako wamezama, wewe unageuka kulia na kushoto. Kuna watu wengine hawezi kufocus kwenye maombi. Unashangaa unapiga magoti unainuka, alikuwa amekukazia macho hivi anakuangalia. Yaani muda wote yuko mwilini. Hakuna mtu aliyekaa mwilini asilimia zote akapata mambo ya Mungu mazuri. Ukikaa mwilini unapata vya mwilini. Vya mwilini ni nini? Unaishia kupata kodi ya nyumba, hivyo ni vya mwilini, vya kawaida hivyo. Unapata tu chakula, ugali na furu ukatiki, matembele, mboga za majani hivyo. Lakini kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu alikuahidi, anasema fedha na dhahabu. Kuna watu chanzo chao cha mafanikio kinaanzia kwenye nini? Kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ndoto niliwaeleza mara nyingi, ukiona uoti ni tatizo na ukiota ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anakuambia mimi waga sioti, sioti, huyo mtu alishakufa zamani, kichwa kilikatwa huyo miaka miwili iliyopita, walisha kila supu kichwa chake. Hakuna mwanadamu ambaye yuko hai aoti. Mpaka majambazi wanaotaga eti, mpaka wachawi wanaota, alafu wewe eti sio mchawi sio jambazi eti hauoti eti, alafu eti unajisifia mimi waga siotagi. Hivi nyie mnaotaga nini ndugu? Mwanadamu asiyeota katika ulimwengu wa roho kashatengwa nao. Ili watu waweze kukuondoa katika ulimwengu wa roho, wanakutenga na kitu kinaitwa ndoto. Unaposikia kitu kinaitwa ndoto, ndoto si kitu cha kawaida kama unavyofikiria. Ndoto ni njia ya Mungu kumpa taarifa mwanadamu. Ndoto ni njia ya Mungu kumfahamisha mwanadamu. Ndoto ni njia ya Mungu kumjulisha mwanadamu kwenye ulimwengu wa roho kuna nini, nini kinapangwa, nini kilichopita, nini kilichopo, nini kinachoendelea. Ukikosa kujua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, ni kazi ngumu kuyapata mambo ya rohoni unayoyatafuta. Maana ulimwengu wa ndoto ni message. Yaani ili Mungu aweze kukubipu, kukutumia message kwenye simu yako ambayo ni nafsi na roho, ambayo ni mwili wewe, lazima akutumie ndoto. Ndoto aga ni message. Jinsi unavyoweza kuona unaandika message nzuri, unamtumia mtu. Kadhalika ndivyo ilivyo na Mungu naye pia taarifa wewe anakutumia message kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ukiona wote, ina maana wewe Mungu ulishatengwa naye, ulishatofautishwa naye, ulishawekwa pembeni naye. Na kama umewekwa na Mungu, umewekwa na Mungu pembeni, ina maana kuishi ni kazi ngumu, na kama kufa unaweza kufa kifo ambacho si cha kwako katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu chanzo chao cha matatizo kinaanzia kwenye ndoto, na kuna watu chanzo chao cha mafanikio kinaanzia kwenye ndoto. Katika Biblia utaona zaidi ya mara moja kuna watu walioota matatizo na yakatokea, kuna watu waliota mafanikio na wakafanikiwa. Kwa nini Mungu anakuonyesha katika mazingira ya ndoto? Maana anajua unapotoka mwilini ukasinzia, waga unaingia katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Waswahili wanasema kulala ni nusu ya kifo. Nilikuwa naongea na baba mmoja ametoka Chato, anasema niliamka asubuhi nikakuta milango iko wazi. Wamechukua TV ukutani, wamechukua hela ninapoweka hela za M-Pesa zote, simu zote, mpaka suruali nilikuwa nimevaa nilikuwa nimeweka 300,000 na yenyewe wameweka, wamechukua hela zote, wameacha suruali mlangoni. Wamefunguaje milango mimi na watu jui. Lakini ananiambia kabla ya siku tatu kutokea hilo tukio, niliota na kabwa na vibaka barabarani. Wanachukua simu zangu zote, wanachukua na shati na baki na suruali. Alafu kikatokea kesho kutwa yake anakuta milango imefunguliwa, TV imechukuliwa. Anasema kule nilikuwa naweka kipindi cha TV ya mtu mmoja, mtumishi wa Mungu yuko Dar es Salaam, watu wa Chato wanakusanyika kwangu tunaomba pamoja. Akasema nilikuta ile TV haipo, kila kitu hakipo. Kingamuzi wakachukua kila kitu. Nikamwambia ulimwengu wa roho ulipokuonyesha ukujua cha kufanya. Walikuonyesha unakabwa, ukutafuta kwa ajili ya kuondoa kukabwa. Kile unachokiota Kipo kinaishi, kipo kimeandaliwa, kipo kinakusubiri. Kama utakidhibiti kwenye ulimwengu wa roho huo huo ulipokiotea, kutokea mwilini kuingia katika ulimwengu wa roho na kukidhibiti, ni kazi ngumu kukupa matokeo yako. Watu wengi wanakubaliana na matokeo kwa sababu wao walishindwa kusimama na huo ulimwengu wa roho. Kwa nakwambia chanzo cha baraka zako ni nini? Nimekueleza. Chanzo cha baraka zako kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Jinsi unavyoona unaweka mbegu ardhini, huko ndani ni ulimwengu wa roho. Angalia kwa nini tukiweka maiti haifufuki na tukiweka mbegu inaota. Jiulize. Wakati Mungu anasema na sisi ni mbegu, kwa nini tusizikwe tukaota? Lazima ujue kwa nini mwanadamu aliumbwa kwa udongo na kwa nini mwanadamu mwili wake unaishiria kwenye udongo. Lazima ujiulize. Ulimwengu wa roho umejificha, lakini hauko mbali sana, uko hapo hapo ulipo. Yaani hapo hapo ulipo, ndio maana unasikia pale anasema ikiwa roho wake aliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, anasema je, atauisha miili yenu na tabia zenu na umaskini wenu ulio katika hali ya kufa? Unaulizwa, kama roho wake aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yetu, je, ataweza kuuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa? Kuuishwa ni kufanywa kuwa hai. Lakini ili ufanye kuwa hai lazima ujue namna ya kutaja, kutamka. Unamwambia Mungu, naomba na mimi nitoke kwenye hali ya umaskini nilionao, kukaa napokea shilingi 10,000 10,000, shilingi 5,000 5,000, shilingi 3,000 3,000, niende viwango vingine. Ukishaweza katika kipengele hicho, mbingu zinaidhinisha. Zikiidhinisha, zikiona mbingu umeanza kuwa na bidii, ukaanza kucheza na ulimwengu wa roho, unausumbua ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unaachilia vitu vije kwenye maisha yako. Siku ya leo nakuombea vitu vikufuate kwa jina la Yesu. Vitu vyako viachiliwe vyote kwa jina la Yesu. Kuna watu chanzo chao cha matatizo kilianzia kwenye ndoto. Namba 2, kuna watu kuinuliwa kwao kulianzia kwenye ndoto. 2016 niliota niko na ubiri. Wakati na ubiri watu ni wengi sana. Alafu tenti jeupe kubwa, watu wengi sana. Lakini wakati huo namtumikia Mungu, sijui kama siku moja nitakuja kusimamia kanisa. 2016 hiyo. Nikamshukuru Mungu, nikaenda kumshuhudia mtu mmoja alikuwa ni mtumishi wa Mungu, nimeota 1 2 3. Aliniambia neno moja, anaambia kumbe Mungu anakupenda kiasi hicho, na hisi utakuja kuniacha siku moja. Usiku namuota, nimetoka kumhadisia, mimi nikafikiri ni mtu mzuri. Ninamuota mimi niko kwenye shamba zuri lina migomba imestawi na ndizi. Alafu yeye anakuja na hasira, amekasirika, anachukia, kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa? Anashika kwenye mfuko fulani, anatoa vitu kama dawa, anamwaga, akimwaga hivi migomba inakauka. Migomba inakauka. Tangu siku ndo nilijifunza kuto kuhadisia hadisia watu mambo mazuri. Ni mtu namjua na ni mtumishi natumika naye na amepata faida kutoka kwangu, lakini kwa nini anashika na hasira, anachukua vitu anamwaga kwenye migomba inakauka, ambako amenikuta kwenye hilo shamba? Kesho yake nikawa nalia, namuuliza Mungu ni nini? Anaambia nilichokuambia uwe na siri. Sio kila unayemwambia kitu chako kizuri ni mtu mzuri. Waamuzi 7:13, twende kwa haraka haraka. Tuingie kwenye operation. Waamuzi 6, Waamuzi 7:13. Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 7:13. Anasemaje hapo? Aha. Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 7:13. Bwana Yesu asifiwe sana. 7:13 anasemaje?
Waamuzi 7:13.
Ndio.
Anasema,
Aha. Hata Gideon
hata Gideon
ndio alipofika.
Alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimwadisia mwenziwe ndoto.
Ndio. Aha. Aha. Alikuwa akimwadisia mwenzie nini? Ndoto.
Akasema, tazama, naliota ndoto.
Aha. Ndio. Ndio.
Na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani.
Aha. Ndio. Ndio.
Akafika hata hema
Ukafika hata hema moja.
Ukaipiga hata ikaanguka.
Aha.
Nao ukaipindua hata ikalala chini.
Aha. Hata ikalala chini. 14 anasemaje hapo?
14 anasema, mwenzake akajibu Akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli, Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake.
Wenzake wakajibu, Aha. Unasikia hiyo? Ndio maana katika ndoto kuna watu wa aina mbili. Kuna wanaotambua ndoto, kuna wengine hawatambui ndoto. Angalia, huyo alikuwa anapita. Maandiko yanasema hata Gideon alipofika, tazama palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akihadisia ndoto. Aliyekuwa akihadisia nini? Ndoto. Yaani ni kitu amekiota, maana kimetengenezwa katika ulimwengu wa roho. Lakini yeye alipofika karibu yao, tayari huyu anamhadisia kwamba nimeota mkate wa shairi unaanguka kutoka mbinguni, lakini unaiangukia kambi moja ya Wamidiani, unaipindua pindua. Mmoja mwenye akili nzuri akasema hiyo haikosi kuwa upanga na mkono wa Gideon. Anasema tayari jeshi la Wamidiani ameshalikabidhi mikononi mwake Mungu. Kwa hiyo kuna ndoto ya ushindi inaweza ikatumwa kwenye maisha yako. Usipojua kuifafanua, usipojua kuichambua, unashangaa ushindi wako anao mtu mwingine. Kuna ndoto ya kufanikiwa kwako, usipojua namna ya kuichambua na kuifafanua, huwezi kupata matokeo katika ndoto yako. Ndio maana nimetangulia kuambia kwamba ukishaukosa ulimwengu wa roho, umekosa vitu vya mwilini vizuri. Kila kitu kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ukianza kudili na ulimwengu wa roho, ndipo mambo mazuri unapoanza kuyapokea katika maisha yako. Watu wengi si kwamba Mungu hajawahi kuonyesha vitu vizuri katika ulimwengu wa roho. Aliwaonyesha, lakini kwa sababu hamkujua namna ya kufanya, walivibeba wakaviishi wao. Huwezi amini, ukianza kudili na ulimwengu wa roho, unajikuta maisha yako na nafasi yako kuna mtu kakalia hiyo nafasi. Huenda kuna watu wengine tuko mahali hapa, mlitakiwa kuwa ni watu wakubwa huko mawizarani. Mnatembelea ndege, mnamiliki kila kitu, mnamiliki maisha mazuri. Lakini kwa sababu kuna mmoja alijua kucheza na ulimwengu wako wa roho, akatransfer, akachukua, akabeba. Shetani sio mbumbumbu niliwaambia. Ana maarifa na hekima na akili ambayo si ya kawaida. Kuna vitu aga nakutana navyo hapa madhabahuni, najiuliza kama ningekuwa ni mtumishi wa kawaida, hiki kitu nisingekichambua. Kuna vitu aga navitaja mahali hapa mpaka mapepo yanasema wewe umejuaje? Jana nilikuwa namfungua binti mmoja, wanasema pastor, na hiki umekiona. Basi wewe si mtu wa kawaida kabisa duniani. Mpaka pepo inasema wewe umetoka mbingu ipi? Yaani naulizwa mimi nimetoka mbingu ipi? Maana hicho kitu kimefichwa juu ya watumishi zaidi ya 11 hawakuwahi kukiona hicho kitu. Kwa hiyo dada wananiambia umetoka mbingu ipi? Nikamwambia mbingu anapoishi Mungu. Ni kweli wewe umetoka mbingu anapoishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ifikia hatua na wewe pia unaweza kuwa mwilini, lakini kuna wakati unaingia rohoni kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya maisha yako. Ulimwengu wa mwili ukiukalia kizembe, unabaki tu kuishi kama picha, kama jiwe, lakini kila kitu hakipo. Kwa nini? Kwa sababu mwilini ni sehemu ya siti kama ulioikalia, lakini matokeo ya kusababisha nafasi ya siti ulioikalia yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Jiulize, kuna watu tunasema hao, unaona watu wa mabara ya nje haya wana hekima na akili ya kutumia ardhi ikatoa hicho kiti, lakini mtafute Mtanzania hapa mwambie badilisha udongo kuwa hicho kiti, ni kazi ngumu. Tunakuwa tunawaza kwa habari ya kwamba tusome tuje tuajiriwe, lakini sio kusoma tuje kufanya mambo makubwa. Hatuwezi. Hiyo elimu amechukua hiyo. Tumekaririshwa, naona darasani tunafundishwaga A, E, I, O, U. Mtoto piga makofi, ameshinda, amefaulu. Lakini nenda kwa watu wazungu, kama kuna vitu kama hivyo wanafundishwa hivyo. Wameshaenda mbali. Mtoto anazaliwa wanajua huyu ni engineer huyu, wanaanza kumfundisha uinjinia. Simu kama hizi ukienda China, mtoto wa miaka 12, 14 anatengeneza simu kama hii. Lakini mtafute Mtanzania mwenye miaka 20, 30 anawaza kuolewa, anawaza kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanasema kijana wa nje wa miaka 12 anawaza afanye nini kwa ajili ya taifa lake. Lakini kijana wa Afrika anaanza kusumbua, anaitwa sukari ya warembo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa lazima uweze kujua, angalia kila kitu kinatoka huku chini, lakini kufanya hii chini ikupe kitu ni kazi ngumu.
Hakuna kitu ambacho kimetokea mbinguni, chote viko huku. Mungu alishatuwekea kila kitu huku chini. Lakini wenzetu wenye akili, angalia wanavyofanya, wanabaki kutuuzia. Hii mic imetokana na ardhi, lakini kuigeuza ardhi iwe mic ni kazi ngumu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kugeuza ardhi yawe ziwe ties is ni kazi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuigeuza ardhi iwe pamba, uwe mchele, hapo ni shughuli hapo. Mmoja anaambia amelima eka 3 amepata gunia moja na madeni juu yake, anadaiwa. Nini? Amepanda mbegu nzuri, wachawi wakaihamisha. Anasema ni shamba la kwangu la jirani. Jirani yeye amevuna magunia zaidi ya 100 na kitu. Mimi nimeambulia gunia hilo moja, wakati mimi shamba langu lilikuwa limestawi kuliko la jirani. Umeelewa hiyo kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyo ni Gideon anaambia hawa watu, wanamwambia kwamba huo ni upanga wa Gideon, kesho wa Midian, asubuhi na mapema hawapo duniani. Kuna vitu usipojua, kuna ndoto usipojua kaiombea, si rahisi kutimia. Maana ulimwengu wa roho unapokupa kitu halisi, usijue kukijua kitu halisi, kinapita pembeni. Katika ulimwengu wa roho niliwaeleza kuna vitu viwili, kuna falme mbili. Kwenye ulimwengu wa roho kuna falme ya Mungu na kuna falme ya shetani. Vyote vinacheza na ulimwengu wa roho. Watu wanakutumia message nzuri, ulimwengu wa roho najua utatumiwa leo message nzuri. Ndio hiyo alitaka kuninyang'anya shilingi, nikaing'ang'ania mpaka nikaamka napiga kelele, uichukui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini ulimwengu wa roho una tabia kujua kila kitu utakachokipata kesho? Ulimwengu wa roho unajua kesho utakutana na marafiki wa aina gani. Ulimwengu wa roho unajua kesho utaota nini. Ulimwengu wa roho unajua kila kitu, maana mfumo wa maisha ya mwanadamu ni package ambayo iko katika ulimwengu wa roho inayojulikana katika kila kitu, iko waziwazi. Jinsi unavyoweza kuona unakuja hapa kanisani linaonekana waziwazi, na kwenye ulimwengu wa roho baraka zako zinaonekana waziwazi, lakini huwezi kuziona mwilini. Ukishaanza kuomba ulimwengu wa roho ukupe, ndio unaanza kuwa Mungu anakuonyesha kitu kimoja. Unaanza kuota unaendesha gari. Sasa ili gari itoke kwenye ulimwengu wa roho ije mikononi uiendeshe, ni kazi ngumu. Anasema mtu mmoja akawa anamhadisia mwenzake ndoto. Sasa je, uliyemhadisiaga ndoto yako alikuwa ni nani? Mshike mkono jirani yako, ambie jirani, ile ndoto yako ya kuolewa wa kwanza ulimhadisiaga nani? Maana uliota mwenzetu umevaa shela, tunakuimbia ana melemeta, ana melemeta, bibi harusi ana melemeta. Alafu ulivyomhadisia Shostito, yeye ndiye ameolewa, wewe unasumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshike mkono jirani yako, ambie sio kila kitu cha kusema mwenzangu. Ukue siku hizi, utoto zamani. Haleluya. Atakuwa huyo, ataacha kabisa. Basi piga makofi kwa niaba yake. Wafalme wa Kwanza 3:5, tumalizie. Wafalme wa Kwanza 3:5. Anasemaje hapo? Hatuna muda wa kuchambua sana ndani.
Wafalme wa Kwanza 3:5. Anasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Ndio. Katika ndoto ya nini?
Ya usiku.
Katika ndoto ya nini?
Ya usiku.
Anasema na uko wapi?
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Ndio. Ndio.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Omba utakalo nifanyeje?
Nikupe.
Anasema na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku, sio mchana, usiku. Kuota mchana ni bahati hiyo mpaka uwe kwenye katika viwango vingine. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Omba utakalo nifanyeje? Nikupe. Chanzo cha baraka za Suleimani kilianzia kwenye ndoto. Ndio maana aliishi na wanawake 1000 na hakulala njaa hata mmoja na wafanyakazi wao. Sio kwamba alikuwa ni mwenye dhambi sana, ndio maana ameandikwa kwenye Biblia. Yaani unaonyesha kwamba mtu mmoja anaweza kufanya kitu zaidi ya kimoja. Lakini leo hata mke mmoja anaachiwa buku jelo siku hizi. Alafu haitoshi hata mkaa. Alafu alikuwepo mtu anaitwa Suleiman ana wanawake 1000, kila mmoja ana gari yake, kila mmoja anakula na wafanyakazi. Jiulize, wanawake 1000, wafanyakazi wao, watoto wao. Sio dunia hiyo. Lakini chanzo chake tunaona huo uwezo alitokiwa na Mungu kwenye ndoto. Mungu anamwambia omba utakalo. Je, uliwahi kumuomba Mungu nini wewe?
Omba utakalo. Kwa hiyo kumbe unaweza ukaomba utakalo na Bwana akatenda na Mungu akafanya. Lakini chanzo chake lazima uwe na ufahamu, ujue kudili na ulimwengu wa roho. Na maana Gideon huenda ufahamu wake haukuwa wa kawaida. Kuna maombi alikuwa ameyaomba. Ndio maana Mungu anamtokea, anamwambia Suleimani huko Gibeoni, katika nchi ya Gibeoni, niombe utakalo nami nitakutendea. Kumbe inawezekana, lakini lazima awepo mtu wa kuanza. Unapoanza kujua ulimwengu wa roho, unapoanza kucheza na ulimwengu wa roho, ndipo Mungu anapotenda mambo makubwa unayoyahitaji katika maisha yako. Anasema na huko Gibeoni Bwana akamtokea nani? Suleimani. Akamwambia, omba utakalo, omba ufanyale utakalo, nami nitakutendea. Lakini ni kwenye nini? Kwenye ndoto ya nini? Ya usiku. Aha, ndio.
Sema. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
Aha. Ndio. Aha.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Akamwambia, ndio. Aha.
Sulemani akasema,
Ndio.
Umenifanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri ulivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe.
Ndio. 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 Mhm. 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 Mhm.
Nawe
Mhm.
umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ulivyo leo.
Mhm. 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 Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi aliomba vizuri, Suleiman anapokea matunda. Mungu alimwambia Daudi, utanijengea hekalu, maana umemwaga damu nyingi, ila mtoto wako atakayezaliwa ndiye atakayekaa kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa kuna mtu ambaye ametokea duniani ana akili na uwezo kama wa Suleimani, ambaye alikuwa anaweza kuongea na ndege akaituma kwako ikaleta ujumbe. Alikuwa anajua kucheza na ulimwengu wa roho. Suleimani, mmoja ya jeshi lake alikuwa na ndege moja anaitwa Udi. Yule ndege alikuwa ndiye alienda kugundua malkia wa Sheba Ethiopia, ndege. Yaani mmoja ya masipai wake, mmoja ya wapelelezi wake alikuwa na jeshi la ndege. Ndege mmoja na kichwa kimechongoka hivi anaitwa Udi. Alitumwa wakati Suleiman ameenda kwenye ziara sehemu nyingine, yeye akaenda zaidi ya ziara. Akaenda kupeleleza mpaka Ethiopia. Alipoenda kupeleleza akakuta kuna mwanamke anatawala, ni mfalme, naye ana ngome kama Suleiman, akamletea ujumbe. Suleiman anamuuliza, ulikuwa wapi, mbona sijakuona kwenye operation zangu? Akamwambia, nilikuwa nimeenda kupeleleza nchi ya Ethiopia, nimekuta mwanamke anajiita Malkia wa Sheba, naye ana ngome kama ya kwako. Ndio chanzo cha Suleiman kutuma majeshi, nenda mkampeleleze. Na alimwambia, ndege ukinidanganya leo ninakuchinja. Akamwambia watumwa wapelelezi wakuletee majibu. Walivyoenda kule wakarudi wanamwambia Suleiman, kuna mwanamke kwenye nchi dunia hii anatawala naye ana ngoma anaitwa Malkia wa Sheba. Walibaki wanashangaa. Walipomrudishia ujumbe akamwambia, nenda mkamwambie kuna mtu anaitwa Suleiman ni zaidi yako, njoo akuone. Yule mwanamke akasema, kuna mtu anamiliki hela kama mimi. Ndio naye akatuma wajumbe. Walivyoenda kule wakakuta ng'ombe wa siku moja ni ng'ombe 200. Hiyo ni supu ya asubuhi zinachinjwa kwa Suleiman. Akanyosha mikono na akachukua zawadi kumpelekea Suleiman. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini chanzo chake tunaona ni watu ambao walitengeneza. Daudi alijua kumwomba Mungu vizuri katika ulimwengu wa roho, akamtengenezea mtoto wake ulimwengu wa roho ukawa vizuri. Huwezi kutokewa na Mungu katika vitu vikubwa wakati umeshaharibu. Lazima ujitengeneze. Unajitengenezaje? Katika maombi. Maombi ya aina gani? Kuna maombi ya kumsihi Mungu akurejeshee ulichokipoteza. Hakuna kitu kigumu kama kupoteza ndoto. Hakuna kitu kigumu kama kupoteza ulimwengu wa roho. Hakuna kitu kigumu kama kuachwa na ulimwengu wa roho. Hakuna kitu kigumu kama kunyang'anywa ulimwengu wako wa roho. Utaishi, utakuwa mgeni wa nani? Ukishanyang'anywa ulimwengu wa roho ni thamani ambayo haielezeki, maana ulimwengu wako wa roho ndio unakuhakikishia maisha yako ya baadaye, ndio unakuhakikishia kesho yako, ndio unahakikisha utaishije hapa duniani. Lakini watu wengi wametengwa na ulimwengu wa roho. Mwingine anasema, pastor, mimi waga siotagi pastor, afu eti anacheka. Nikamwambia wewe, uenda hapa naongea na msekule hapa. Haupo kabisa. Mwanadamu ambaye yuko sawa na Mungu lazima aote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza. Mungu anaweza. Siku moja nilikuwa nakaa na mtu mmoja jirani. Nikaota usiku Mungu ananiambia huyu waga ni jambazi huyo. Nikamfuata nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, baba fulani unanijua? Akamwambia najua vizuri sana wewe, wala sio ya kuniambia. Nikamwambia nimeota eti kwamba wewe ni jambazi. Lakini Mungu ananiambia eti nikwambie uache utakufa.
Alicheka yule baba mpaka akatoka kwenye kochi kaanguka chini. Pu. Yaani kile kicheko cha kejeli, unajua eh? Yaani mtu mpaka anazidiwa kicheko anatoka kwenye kiti chini pu. Akainuka akaambia, kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Mimi kweli ni jambazi na ndo kazi yangu hiyo naifanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikamwambia Mungu ameniambia uache. Asema wewe hayo mengine usiyaongezee hapa, achana nayo. Wewe umeshajua mimi ni jambazi, achana na mimi. Mimi ndo kazi yangu hiyo, nimeichagua. Kesho kutwa yake mlisikia watu walipigwa kwenye pango na kombola kule, naye alikuwepo. Kwisha habari. Na maana nilivyomwambia leo angefanya asingekufa kesho. Mungu alitaka amsaidie kwa sababu ni jambazi, lakini alikuwa na roho nzuri mtaani. Amina. Kwa kale roho nzuri alitaka akabadilisha kutoka kwenye kuwa Paulo, akagoma mwenzetu. Inakuwaje hapo kwa mfano? Nilisikia yule naye pia alikuwa miongoni mwao kafa. Nikasema Mungu shikamoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu vingi ambavyo unapaswa kumwambia Mungu, nirudishie ulimwengu wangu wa roho. Hakuna tatizo likatokea kwenye maisha yako kama alijaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa vizuri na ulimwengu wa roho, unaweza ukajua kila kitu katika maisha yako. Yaani unajua kila kitu katika maisha yako. Unajua huyo mama anaenda kuchepuka kesho, huyo hapo. Alafu namwambia na jina la mchepuko, atashtuka mpaka anguke chini. Unamwambia kesho kutwa utakutana na mtu fulani anaitwa fulani. Atazimia pu. Atailisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawachezea kwa sababu hamjaujua ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja niko hapa namwambia Kirito, nikamwambia kuna mtu mmoja ametumwa, ana kisu, yuko pale. Ukivuka tu daraja utamkuta hapa, amevaa t-shirt ya mistari meusi. Nenda kamwambie, yuko anapewa maelekezo. Mimi hapo niko mjini namuona. Namwambia nenda kamwambie wewe ndio umetumwa kuja kumzuru pastor. Alipofika pale anapewa maelekezo ya mwisho, ukifika pale we kama unamsalimia hivi, maliza kazi kimbia. Alipomwambia wewe ndio umekuja kumzuru pastor, jamaa alizima simu, alikimbia akatokomea huko Nyanza Center huko. Sasa niliporudi hapa nikawa nauliza, umejuaje sasa pastor? Akamwambia sishakwambia utoke mwilini mwenzangu. Ingia rohoni. Haya ungenisaidia mimi bila hata kuwepo. Mimi mwenyewe sipo nipate kwanza, asingenikuta angekuta wewe, anajua ndio pastor. Nakuta hapa tayari umedondoshwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia toka mwilini ndugu. Sasa hivi kijana wangu yuko rohoni 24 hours. Amina. Tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe Mungu akubadilishe kwa jina la Yesu. Na wewe Mungu akugeuze kwa jina la Yesu. Malizia Ayubu 33:14. Malizia 33:14 Ayubu na kufundisha kwa habari ya ulimwengu wa roho. Sina kinginecho hapo. Maana kuomba tutaomba, lakini unajua nini kabla ya kuomba? Aha. Ayubu 33:14 anasemaje?
Ayubu 33:14 anasema, kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara mbili, ajapokuwa mtu ajali.
Aha. Kwa kuwa Mungu unena mara moja. Naam. Ndio. Anasema kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali.
Ajali.
Kinachosababisha watu wasifanikiwe ni kuchukulia mambo kawaida. Umeota mume wako anakufa, umekaa tu unacheka, mume wangu nimeota anakufa. Ye mwenyewe ajui naye muhadisia, wewe mwenyewe hujui naye hadisia. Hapo unakuja unakuta unapoteza mume kizembe hivi hivi unamuona. Mwingine anambia pastor, nimeota mume wangu tuko tunamuaga yuko kwenye jeneza. Ndugu, hapo kufunga siku tatu kavu na unavaa magunia unajipaka na majivu. Kuna kitu akikiondoa katika maisha yako, wamekupata wewe. Maandiko yanasema wakaliondoa tegemeo. Ulimwengu wa roho una tabia kuondoa tegemeo. Wakikuondolea tegemeo, unaanza kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema kwa kuwa Mungu nena mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Anasemaje hapo? Katika nini? Waga ananena nawe Mungu. Aha.
Anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao,
Katika ndoto. Aha. Aha. Ndio. Aha. Ndipo. Ndio. Ndio. Aha. Ili afanyeje?
ili awaondoe, ili amuondoe mtu katika kusudi yake
Aha. Ndio. Ili amuondoe mtu katika kusudi yake. Ndio.
na kumfichia mtu kiburi.
Aha.
Yeye huzuia nafsi yake asiende shimoni,
Ndio.
Yeye huzuia nafsi yako isiende wapi? Shimoni.
Na uhai wake asiangamie kwa upanga.
Aha. Kumbe unapoonyeshwa ndoto unazuiliwa nafsi yako isiingie shimoni. Kumbe usipoielewa ndoto unaweza ukaingia shimoni kabla ya wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Anasema katika maono usiku, katika ndoto kitandani, usingizi mzito uajiriapo watu katika usingizi kitandani. Anasema ndipo yafunua masikio ya watu na kutia muhuri mafundisho yake. Kumbe ndoto unayoikumbuka imetiwa muhuri na Mungu ili uitafakari, ikupe faida, kama ni mbaya uiondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikaa tu unapuuzia puuzia unavyoviona kwenye ulimwengu wa roho, hususan unapokuwa umelala, vina tabia kutimia vile vile. Dada mmoja akawa ananihadisia mwaka 2011. Anaambia nimeota nimeenda kutembelea marafiki zangu wananicheka. Wananiambia hilo siku hizi una HIV. Yule mwanaume alikuambukiza HIV, yeye akafikiri kawaida. Alikuja kukutana na mwanaume mmoja ni kijana, na kweli kamwambukiza vile vile yule dada. Tunavyoongea sasa hivi hayuko duniani. Vile vile alikuwa ananihadisia anacheka tu. Ameota ameenda sehemu kwa marafiki zake wanamzomea wanamcheka, una tatizo fulani. Yeye akafikiri kawaida. Likaja kumpata vile vile baada ya miezi miwili. Vile vile jinsi ambavyo aliota ndicho kilichotokea. Alafu na marafiki zake walimcheka vile vile kabla hajafa. Vile vile. Shetani anapotengeneza kitu anakiweka makao yake kwenye ulimwengu wa roho. Anapofanikiwa kukuwekea kitu kibaya katika ulimwengu wa roho, usijue kukitoa, kina tabia ya kuzaa matunda mle mle kwenye ulimwengu wa roho.